Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sayyid sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, darsa yetu iliyopita tumemaliza katika ufahamu wa maji ambayo yametimia kullatain, na tukaweza kuonyesha yale ambayo au vile vipimo ambavyo vinaweza vikatumika katika kuchimba yale mahodhi ambayo huwa tunayatumia kwa kuwekea maji hayo ya kullatain. Darsa inayoendelea, muallif ametufahamisha namna ya kutumia jitihada zetu. Faslu fi ijtihad ni somo au kipambanuzi juu ya kutumia ijtihad katika kuyapata yale maji ambayo ni tahuru. Yaqul idha ishtabaha alayhi tahirun bimutanajjisin ijtahada. Anasema mwandishi huyu pale anapofanana, idha ishtabaha alayhi, pale anapofanana kwa mmoja wetu au yanapofanana kwa mtu tahirun bimutanajjisin, maji ambayo ni tahara na kufanana kwake na maji ambayo ni yenye nasi, maun annajas, tahirun bimutanajjisin, yani maji ya tahara na yale ambayo yamenajisika. Anasema ijtahada. Ijtahada maana yake atapoteza au atatumia juhudi yake, atatumia upeo wake kuweza kupambanua katika zile dalili ambazo zinajitokeza kwenye yale maji. Akiona kwamba maji yale yana mabadiliko makubwa ya wazi, ataacha kuyatumia. Na ikiwa akiona kwamba hakuna alama ambazo zinapelekea kunajisika maji yale, anaweza kuyatumia. Kwa hivyo ataacha kuyatumia maji yale pindipo zile alama na dalili za kuwepo kwa najisi zinadhihirika waziwazi. Idha ishtabaha, pale yanapofanana, alaihi, kwake yeye yule mwenye kutaka kuyatumia, tahirun, yale maji ambayo ni tahara, mutanajisin, yale maji ambayo yana najisi, ijtahada, atatumia jitihada yake. Watatahara, na atajitaharisha, bima dhanna taharatahu, kwa yale maji ambayo amedhania au ameyategemeza kwamba yana utahara wake. Watatahara, na atajitaharisha, bima dhanna, kwa yale anayoyadhania, taharatahu, ule utahara wake, bialamati, kwa zile alama ambazo ataziona. Atatumia zile dalili atakazoziona ikiwa maji yale hayatakuwa yanaonyesha dhahiri ya kunajisika. Walau ama, hata kama mtu yule atakuwa ni kipofu, atakachotumia ni vile uwezo wake, na kipofu wakati wote huwa anatumia jitihada zake kwa yale ambayo anataka kuyafanya, ikiwa hapana yule wa kumuongoza. Wa idha akhbarahu, ikiwa ataambiwa, atapata taarifa, bitanajusihi, kwa kunajisika yale maji, thiqa, yule ambaye ni mkweli, wabayana sabab, na akabainisha sababu, au atlaqa, wa kana faqihan muwafiqa, akawa amebainisha zile sababu, au akawa hakubainisha sababu, yani aliachiliza katika kumwambia kwamba maji hayo hayafai kujitoharishia. Wa kana faqihan, na akawa yule aliyesema maneno yale ni mtu ambaye ana ujuzi wa kisheria kuyatambua maji yanayofaa na yasiyofaa, muwafaqan, ambaye anawafikiwa, anakubalika katika jamii.
i'tamadahu, atamtegemea. Sheria ya fiqh inakwenda mbali sana katika masuala yake wakati wote, sio wakati na zama zetu za leo kila mmoja yani kutaka dalili. Ukisema jambo, ukizungumza jambo, anakutaka dalili, nipe dalili ya jambo hilo. Huu ni mambo ya utovu wa adabu tu katika elimu. Unatakiwa uangalie yule unayezungumza naye, hali zake, upeo wake, ufahamu wake, yatosheleza kwako wewe kuwa ni dalili katika jambo hilo. Na pia uhesabu kwamba ukilichukua jambo hilo kwa kumwamini, kama kuna ya dhambi atabeba yeye kesho yaumul qiyama mbele ya Mola wake. Angalia anapozungumza mwandishi wa kitabu hichi katika yale maji ambayo yamefanana juu ya kwamba ni tahara na juu ya kwamba ni najisi. Dalili za wazi ni zipi? Kwanza ziangaliwe kama je, kuna dalili ya kunajisika kwa maji yale ambayo yatanipelekea mimi kuyaacha nisiyatumie. Lakini angalia pale unapoambiwa wa idha akhbarahu, pale atakapoambiwa bitanajusi, kunajisika kwa yale maji, thika, mtu aliye mkweli, wabayana sabab, akabainisha sababu, au atlaka, au ameacha. Mujarrad wa kukwambia kwamba maji haya hayafai, mtu wenyewe ukimwangalia ni mkweli, anawafikiwa, anakubalika katika jamii. Kwa nini wewe uanze kuleta ubishano? Nipe dalili, nipe hoja wewe, nipe hadithi, nipe aya. Haya si mambo katika taratibu za mtu anayejifunza. Talibul ilmi ana adabu zake, hakai katika mtindo huo pale anapoelimishwa na pale anapofundishwa. Ukiambiwa thika na mtu ambaye ni mkweli, akubainishie sababu, wabayana sabab, akubainishie sababu, au atlaka, au akaacha kufanya hivyo. Wakana faqiha, lakini yeye ni mjuzi, anatambua sheria, anayatambua maji ambayo yamenajisika. Muwafaqan, anakubalika, ajua yeye, muwafaqan fi madhhabihi, anajua kwamba yeye katika madhhabi yangu haya inakubalika jambo hili. Atamadahu, atamtegemea, ataacha kuyatumia maji yale. Na amezungumza Sheikh kwa neno hili la muwafaqan fi madhhabihi, kwamba anawafikiwa katika madhhabi yake. Sasa ukija na hoja ukisema hakuna madhhabi, ni kwa sababu hujayasoma, hujajua nini maana ya kuambiwa kwa nini yani akiwafikiwa na madhhabi yake. Ikiwa watu wale wanakwenda katika madhhabi mamoja, kuna tofauti kubwa ya kusema kwamba aachilizwa katika madhhabu fulani au yeye katumia misingi ya imamu fulani. Sasa wewe unaposema kama sisi hatufanyi na hatufanyi kwa madhhabi, basi hebu nenda katalii katika vitabu vizuri uweze kujua msingi wa kusemwa yale yanayosemwa kwa madhhabu fulani, kwa kutegemewa madhhabu fulani, utafahamu maana yake. Ibada huwa zinatofautiana baina ya madhhab moja na madhhab nyingine. Tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kutofautiana wala hatuhesabu madhhabi. Hakuna madhhabi yoyote yale atakayokuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana kaifia hii na huyu akakwambia hana kaifia hiyo, ana kaifia ile, kwa sababu kila mmoja ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana kaifia ya aina yoyote. Sasa pale unapoambiwa muwafiqan, maana yake ni kwamba muwafiqan bimadhhabi, kwamba anawafikiana na yale madhhabi anayoyafuata yeye, anaitakidi kile anachoitakidi yeye, ya'taqid ma ya'taqidhu min taharati al-ashya, anaitakidi yeye kile anachokiitakidi yule anayemwambia katika utahara wa vitu au katika kunajisika kwa vile vitu. Kwa hivyo i'tamadahu, atamtegemea huyo. Tutakuja kuona athari za mambo haya ya kusema mimi sifuati madhhabi katika viwango vingine na darsa nyingine za fiqh, tuweze kuonyesha Kwamba umuhimu wa kufuata madhhab upo, na haya ni mambo ambayo huwezi kuyachupa. Huwezi leo wewe kuoa kwa ndoa au kwa yale aliyoyakubali Imamu Abu Hanifa katika madhhabi yake, halafu ukaja ukaacha kwa yale ambayo yamesemwa na amesema Imamu Shafi'i kwamba hayatoi au hayatulizi talaka katika hayo, yani hayakubalishi kuwepo kwa talaka kwa hayo. Kama wewe umeoa kwa madhhab ya Abu Hanifa au madhhab ya Malik au madhhab ya Muhammad, sasa wewe kuacha kwako kutategemea madhhab yale yale. Ndio ukaambiwa unapoingia katika ibada utokee hivyo hivyo katika ibada. Huwezi kutia udhu kwa kutumia njia ya madhhab ya Imamu Shafi'i halafu wewe ukafanya swala yako kwa kuendea madhhab ya Imam Malik. Ukianza swala yako kwenye udhu wako, tegemea madhhab yale ambayo unaanzia na uende vile vile mpaka umalize ibada yako ile ya swala. Kwa hivyo ibada zote huwa zinategemea unapoziingia na vile unapotoka kwa mujibu wa madhhab zile zilivyo. Akili yako, fahamu yako ya kusema sifuati madhhab, lazima ujue neno hilo unalolisema lina upeo gani katika watu wa elimu. Usikwae tu ukarupuka ukasema mimi sina madhhab. Wewe huna madhhab, una kitu gani? Wafuatana, umesoma kwa kiasi gani? Na kama umesoma kwa kiasi chako cha kuweza kutoa hukumu mwenyewe katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umemfuatana. Wako wachambuzi ambao umewafuata, una pahala ambapo umempategemea. Kwa hivyo suala la kusema kwamba hakuna madhhab ndio uangalie vile unavyosoma katika sheria. Amesema mwandishi wa kitabu kwamba huyu alipomuona yule anayemwambia kuhusu kunajisika au kutaharika kwa maji ni faqihan muwafiqan, ni faqihi, ni mtu mwenye kujua sheria, muwafiqan, amba anategemewa katika madhehebu yale ambayo ya yule anayemwambia. Ukipata hoja hiyo atamadahu, utaweza kumtegemea au utatakiwa umtegemee. Hiyo ni somo ambalo la kutumia ijtihad. Sasa ijtihad zinatumika baada ya kukosekana uwazi wa jambo fulani katika sheria ya dini. Jambo lolote lile ambalo halikuwa wazi au lina kusemwa kwa namna nyingi, mtu anaweza akatumia na akatumia ile njia nyepesi ambayo anaiona, lakini kwa utambuzi maalum, awe na yeye ana upeo wa ufahamu wa aina maalum, sio kubwata tu na kusema kwamba hayo limesemwa katika kitabu fulani na madhehebu fulani, na sisi hatufuati madhehebu yoyote yale, kwa hivyo sisi tutafuata Qur'ani na Sunna. Unafuata Qur'ani na Sunna, kwani nani katika hao maimamu aliyetoa hukumu zake kinyume na kutumia Qur'ani na Sunna? Huu mtindo ulishasimamishwa toka zama za Bukhari na Muslim, toka kipindi hicho cha Bukhari na Muslim yalishasimamishwa hayo. Usijitape kusema kwamba wewe hufuati madhhab, wewe huna madhhab fulani. Isomee vizuri, uwe na fahamu nzuri na uwe na maana nzuri kuweza kuyajua yale yanayosemwa na yale unayoyazungumza na kuyasema. Tutakuja katika darasa yetu inayofuata katika uchambuzi wa vile vyombo ambavyo tunafaa kuvitumia na vile vyombo ambavyo tunakatazwa kuvitumia, kama inavyosema faslu hii, faslu fil awani. Hii ni fasli katika vyombo inayozungumza matumizi ya vyombo, na akatwambia wayahrumu istimalu awani dhahabi walfidda, yaharamika kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Yahrumu istimalu awani aldhahabi walfidda, yaharamika kutumia vyombo vya dhahabu na fedha, kama tutakavyokuja kuyasoma hayo katika darasa yetu itakayofuata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Rabbana faqihna Fi dinina wafaqih ahlana wa qarabat lana fi dinina ma'ala al-qutri untha wa dhakar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.